Kwa nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fomu zitaanza kutoka kuanzia tarehe 4 Julai na zitapatikana kwenye ofisi za majimbo, ofisi za kanda, zitapatikana pia kwenye tovuti ya chama. Kwa hiyo kote huku wanaweza kupata fomu. Wagombea wote watatakiwa kuchukua fomu, wazijaze, waombe udhamini na kuziwasilisha zile fomu kwa makatibu wa majimbo au wilaya kwa ajili ya michakato inayofuata. Warejeshwe kwa katibu wa jimbo ambapo anagombea. Isije mgombea akarudishwa kwenye jimbo ambalo halimhusu. Warudishe fomu zao kwenye jimbo ambalo wanagombea. Baada ya mchakato wa fomu ambao utafungwa tarehe 10 Julai saa 10 kamili jioni, kutakuwa na hatua mbili ambazo zitafanyika kwenye ngazi hiyo hiyo. Hatua ya kwanza, wagombea wote wataitwa na kamati za utendaji za jimbo. Kamati tendaji za jimbo zitawahoji, kuwauliza, kujua sifa zao, wanachama wao, uadilifu wao na maono yao. Na mara hii tumeweka hatua mbili kwenye kamati ya utendaji. Hatua ya kwanza, watakuwa na fomu ya kumpa maksi. Nasema kwenye hii muono mnaonaje? Sawa sawa, sera zake unampa maksi. Wakishamaliza hizi za maksi za mtu, elimu yake wanampa maksi. Halafu wanakaa sasa kujadili upande wa kisiasa. Maanake kama nilivyosema, utumishi wa umma kama makatibu wakuu wa wizara wanaajiriwa kwa sifa zao tu. Wabunge wanaajiriwa kwa kukubalika kwao. Kwa hiyo hatua ya pili tutataka sasa waangalie na washaurizane kati ya hawa ni nani wanadhani anakubalika. Wakishakamilisha mchakato huo, hawatakata jina. Hawatakata jina hata moja. Wataenda kwenye kura za maoni. Wataenda kwenye kura za maoni ambazo zitafanyika kwenye mikutano mikuu ya jimbo. Kura za maoni zitakupa mwelekeo wa wanachama wanadhani ni nani wanadhani apeperushe bendera ya Chadema kwenye jimbo husika. Mara baada ya kura ya maoni, kamati tendaji nayo itakaa tena, ili sasa baada ya michakato yote hii miwili, wamewapa maksi, wamefanya kura za maoni, wapendekeze na wafanye uteuzi wa awali. Maanake wanafanya uteuzi wa awali. Wafanye uteuzi wa awali wa nani wanadhani apendekezwe kugombea nafasi ya ubunge. Mchakato huu wote wa kura za maoni kwa ajili ya nafasi ya ubunge utasimamiwa na kanda. Kwa kanda zitaratibu mchakato wote, zitakusanya taarifa hizi zote. Baada ya hapo, kamati tendaji ya kanda itakaa baada ya kupokea zile taarifa, nao watatoa maoni yao kuhusiana na kila mgombea. Halafu taarifa zote hizo zitaletwa kwa katibu mkuu kwa ajili ya kupelekwa kwenye kamati kuu, ambapo kamati kuu itafanya uteuzi wa mwisho. Kamati kuu itakayofanya uteuzi wa mwisho kwenye nafasi ya ubunge itakaa tarehe 30 na tarehe 31 Julai. Hiyo ni kwa nafasi ya ubunge wa majimbo. Kwa nafasi ya udiwani, fomu zitapatikana kwenye ofisi za kata, kwenye ofisi za jimbo na kwenye mitandao kama zingine zote. Watatakiwa kujua kuchukua fomu, kujaza fomu na kuzirejesha. Na tarehe za kuchukua na kurejesha fomu kwa upande wa udiwani ni kuanzia tarehe 17 Julai na mwisho kurejesha fomu ni kuanzia tarehe 11 Julai na mwisho kurejesha fomu ni tarehe 17 Julai saa 10 kamili. Warudishe kwa katibu wa kata ambayo wanagombea. Baada ya hapo, nao kama kwenye mchakato wa ubunge, basi wataingia kwenye zoezi la kura ya maoni. Wataanza kwanza kuhojiwa kwenye kamati ya utendaji ya kata ambayo nao itawapa maksi kama walivyofanya kwenye ubunge. Baada ya hapo watapigiwa kura ya maoni.
Ili wanachama nao kwenye mikutano mikuu ya kata, wanachama nao waseme ni kina nani ni wanadhani wanampendekeza. Kamati ya utendaji ya kata itakaa tena baada ya kura ya maoni ili na wao kufanya uteuzi wa awali, na taarifa zote hizi zitaletwa kwa katibu wa jimbo, kwa sababu kamati tendaji ya jimbo ndiyo ambayo inafanya uteuzi wa mwisho kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa kamati tendaji za majimbo tunazitarajia baada ya kura za maoni ambazo tunategemea zitafanyika kati ya tarehe 20 na tarehe 23 Julai za udiwani, 20 hadi 23 Julai. Na mtaona hizi zinachelewa kidogo zile za ubunge, ili kama mtu anaona kwenye nafasi ya ubunge labda hakuenda vizuri aweze pia kuomba nafasi ya udiwani. Tusije tukapoteza watu ambao tunajua kabisa wana uwezo mzuri tu, inawezekana akasitosha kwenye ubunge lakini akatosha kwenye udiwani. Basi tarehe 23 tutamaliza kura za maoni na tarehe 24 nchi nzima kamati za utendaji za majimbo zitafanya kazi ya kuteua wagombea watakaopeperusha bendera ya Chadema. Kwa upande wa viti maalum, mchakato wao umesemwa kwenye mwongozo ule wa BAWACHA, Baraza la Wanawake. Lakini kwa faida ya wale ambao wana nia, tarehe zao za kuchukua na kurejesha fomu kwa ubunge na tarehe ya kura ya maoni ni ile ile kama ya ubunge wa jimbo. Kwa hiyo siku hiyo watapiga kura ya maoni ya ubunge wa jimbo, mkutano mkuu wa chama, mkutano mkuu wa BAWACHA utapiga kura ya maoni kwa ajili ya mbunge viti maalum, na michakato mingine itaendelea vivyo hivyo kwa udiwani. Kata zitapiga kura za maoni, baadaye kwenye wilaya pale mkutano mkuu utapiga kura ya maoni kwa ajili ya kupanga wale wagombea wote. Halafu taarifa zote zitaendelea mbele, zitakuja kuchakatwa, kwa sababu mkumbuke kwamba nafasi ya udiwani viti maalum na nafasi ya ubunge viti maalum mwisho wa kupeleka ni tarehe 25 Septemba. Kwa hiyo kamati kuu itakuja kukaa baadaye, baada ya michakato mingine yote na kupima utendaji kazi wao, maana wamependekezwa na kadhalika, na kufanya maamuzi ya mwisho ya uteuzi kabla ya tarehe 25 Septemba 2010. Kwa hiyo ni waendelee tena kuwakumbusha kwanza Watanzania wote umuhimu wa zoezi tunaenda kulifanya. Maana ya uhuru, maana ya kujitawala ni kuweza kuamua ni nani sisi tunamtaka, si mtu mwingine atuamulie. Lakini la pili ni kukaribishe wanachama wote wa Chadema, kwanza wale waliotia nia, maanake kuna ambao walitia nia na kuna wengine walikuwa na viziana wanasubiri kwamba wengine watie nia aone kama maji parefu au pafupi. Basi sasa ni wakati wa kuchukua fomu, tuwajue wagombea wote ili michakato ya ndani tuikamilishe, tuwaletee Watanzania wagombea bora wanaokubalika ambao wakichaguliwa wataweza kuitendea haki nchi hii. Ndugu wanahabari, kwa hatua ya sasa ninaomba niishie hapo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.